Karibu sana, tuko kwenye mada mpya ambayo ni namba za Kirumi, na katika sehemu hii tutajifunza kila kitu ambacho unahitaji kukifahamu kuhusiana na namba za Kirumi ili uweze kufaulu mtihani wako wa darasa la saba. Asante sana. Cha kwanza tuangalie dhana ya namba za Kirumi, na ili tujifunze zaidi hapo unatakiwa uangalie namba za Kirumi ni nini. Kwa namna nyingine namba za Kirumi tunaita kwamba ni Roman number. Ukienda kwenye baadhi ya maeneo kama vile baadhi ya programu kama programu jedwali na kadhalika, namba za Kirumi zinaitwa kama Roman number. Lakini kitu cha pili, namba za Kirumi zinaweza kuandikwa kwa herufi kubwa au kwa herufi ndogo. Ni wewe tu namna utakavyoandika, aidha kwa herufi kubwa au kwa herufi ndogo. Lakini inashauriwa au nashauri kama herufi ndogo iwe herufi ndogo tupu na herufi kubwa iwe herufi kubwa tupu. Ingawaje kama unajibu mtihani, nashauri pia andika kwa herufi kubwa tupu. Kitu cha tatu, namba za Kirumi inaundwa na namba ambazo zifuatazo. Namba ambazo zinazotengeneza namba za Kirumi ni namba zifuatazo. Namba ya kwanza tuangalie hapo, kuna namba za Kirumi, kuna numerali za kawaida. Namba ya kwanza ni tarakimu moja. Namba zote za Kirumi zinatengenezwa na namba hizi. Namba ya kwanza ni tarakimu moja. Namba ya pili ni tarakimu tatu. Namba tano ambayo ni hapo namba ya tatu ni tarakimu 10. Namba ya nne ni tarakimu 50. Namba ya tano ni tarakimu 100. Namba ya sita ni tarakimu 500. Namba ya saba ni tarakimu 1000. Kwa level yako hizo ndo tarakimu ambazo unatakiwa kuzifahamu. Tuna 1, 5, 10, 50, 100, 500, 1000. Kama umeangalia hapo kuna namba zinazoanza na 1 na kuna namba zinazoanza na 5 peke yake kwenye kundi hilo. Kwa hiyo namba zote utakazozisoma kwenye darasa la sita na la saba, hakuna namba itakayoundwa nje ya namba hizo ambazo umeziona hapo. Kwa hiyo unatakiwa kuzifahamu na kuzishika kwamba 1 inaandikwa hivi, 5 ni V, X ni 10, L ni 50, C ni 100, D ni 500, M ni 1000. Baada ya kuelewa hizo na kuzishika, tutajifunza namna ya kuunganisha ili kupata namba zenyewe. Asante sana, tutaangalia kwenye kipindi kijacho. Tunaendelea na dhana ya namba za Kirumi. Katika kuunda namba za Kirumi, 1, 10, 100 na 1000, ambaye hapa inaandikwa 1 alama ya 1, 10 ni X, 100 ni C na 1000 ni M. Unaruhusiwa kuongeza mbele au kujumlisha. Yaani ukitaka kuandika namba kwa kuongeza, maana yake namba ambayo inaruhusiwa kuongezwa mbele ni 1, 10, 100 na 1000. Yaani namba zinazoanza na 1 peke yake ndio zinazoruhusiwa kuongezwa. Aidha ni 1, aidha ni 10, aidha ni 100 au ni 1000. Ndio namba ambazo zinaruhusiwa kuongezwa mbele au kuandikwa mbele ya namba nyingine kwa maana ya kujumlisha, kupata zao zaidi. Na inaruhusiwa kuandikwa mbele mwisho mara tatu. Lakini pia tutajifunza huko mbele kwamba namba hizo hizo zinaruhusiwa kutolewa nyuma mwisho mara moja. Kwa hiyo tuangalie kwenye kuongeza mbele. Ukiwa unataka kuandika 1 utaweka kimstari kimoja. Ukiwa unataka kuandika 2 utaweka vimistari viwili, maana yake umeongeza mbele ile moja zimekuwa 2. Ukiwa unataka kuandika 3 umeziongeza mbele, maana yake umezirudia kuziandika zile moja moja ni mara tatu, maana yake pale mbele umeziongeza tena moja moja, ziko 3. Lakini hauwezi kuandika 4 kwa kuziongeza moja moja ziwe 4. Kwa hiyo mwisho wa kuongeza tarakimu ya Kirumi mbele ya namba ili kupata namba nyingine ni mwisho mara tatu. Kurudia tarakimu moja ni mwisho mara tatu. Hauruhusiwi kurudia tarakimu moja zaidi ya mara tatu ili kupata namba unayohitaji. Kwa hiyo mwisho wa kurudia tarakimu ni mara tatu. Ukiona imefika mara tatu, maana yake ili upate tarakimu inayofuata ni lazima utoe. Sasa namna ya kutoa utajifunza huko mbele. Kwa mfano, unataka kuandika 20, maana yake utaweka 10 kujumlisha 10, maana yake 10 xx zitakuwa 2. Unataka kuandika 30, utaandika xx zitakuwa 3. 10 kujumlisha 10 kujumlisha 10 kujumlisha 10. Kwa hiyo xx zitakuwa 3.
Lakini hauwezi kupata 40 kwa kuandika 10 kujumlisha 10 kujumlisha 10 kujumlisha 10 ukapanga 4. Kwa hiyo kuanzia hapa unatakiwa ufahamu mwisho wa kuongeza namba mbele au kuirudia namba ni mara tatu, na namba pekee zinazoweza kurudiwa mbele kwa kuongezwa ni 1, 10, 100 na 1000. Hauwezi kuandika 10 kwa kuandika 5 5 2, maana yake V V ukasema hiyo ni 10, hiyo haiwezekani. Hauwezi kuandika 1000 kwa kuandika 500 500 2 kwa maana ya D D, hiyo haiwezekani. Hauwezi kuandika 100 kwa kuandika 50 50 2, maana yake L L, hiyo haiwezekani. Tarakimu zinazoruhusiwa kuongeza ni 1, 10, 100 na 1000. Lakini pia tuangalie hapa, tumesema x ni 10. Tukitaka kuandika 20 maana yake tutaweka 10 10, maana yake 10 kujumlisha 10 ni 20. Kwa hiyo ukiandika tarakimu mbele maana yake umejumlisha, kwa hiyo inakuwa ni 20. Ukitaka kuandika 30 utaandika 10 kujumlisha 10 kujumlisha 10. Kwenye namba za Kirumi utaandika tu x x x, maana yake hiyo ni 30. Lakini hauwezi kuandika 40 kwa kupanga 10 10 4. Kwa hiyo mwisho wa kuandika tarakimu mbele ni mara tatu, au mwisho wa kuirudia tarakimu ni mara tatu. Asante sana. Tuendelee pia. Namba 5 ambayo ni V, L ambaye ni 50 na D ambaye ni 500 hauruhusiwi kuongeza zaidi ya mara moja. Yaani ukiwa unaandika namba 5 haitakiwi kurudiwa zaidi ya mara moja. Kwa mfano, lengo lako uandike 10 kama nilivyosema pale awali. Hauwezi kuandika 5 5 ukasema kwa sababu 5 5 ziko mbili, hiyo ni 10. Lengo lako uandike 100. Hauwezi kuandika L L ukasema hiyo ni 100. Lengo lako uandike tuseme 15. Hauwezi kusema V, V kwa maana ya 5 ukaweka tena V kwa maana ya 5 ukaweka V kwa maana ya 5 ukasema 5 5 ziko tatu, basi itakuwa ni 15. Namba 5, 50 na 500 zinatakiwa ziandikwe mwisho mara moja tu na sio vinginevyo. Asante sana. Kitu cha mfano hapo, kwa mfano 5 ni V, lakini hatuwezi kuandika VV kwa kusema ni sawa na 10, au hatuwezi kuandika VVV kwa kuwakilisha 15. Lakini pia 5 hairuhusiwi kutolewa. 5, 10 na 5, 50 na 500 haziruhusiwi kutolewa kabisa nyuma. Tutaangalia hapo mbele. Kwa hiyo hivyo ni vitu vya msingi vya kufahamu kuhusiana na mstari wa kuhusiana na namba za Kirumi, na baada ya hapo tutaangalia.